Tu kujikumbusha our verse for the year before we proceed. Study this book of instruction continually. Naomba unisaidie hapa. Study this book of instructions continually. Tusome. Go. Soma tu nyuma yangu. Study this book of instruction continually.
Instruction continually.
Meditate on it day and night so that you'll be sure to obey everything written in it.
Meditate on it day and night so that you can be sure.
Turudie tena. Meditate on it day and night so that you'll be sure to obey everything written in it.
So that you sure
So that you'll be sure to obey everything written in it.
That you be sure to obey everything written on it.
Only then will you prosper and succeed in all you do.
Only then will you prosper and succeed.
Only then will you prosper and succeed in all you do.
Only then will you prosper and succeed in all you do.
Amen and amen. Pigia Bwana makofi. Hii itakuwa sehemu yetu. Ukisema tu itaishika tu bila kung'ang'ana. Ningependa tuende Matthew chapter 13. Matthew chapter 13 verse 3 nasema, akawaambia mambo mengi kwa mfano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu zingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miiba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikatoka kwa udongo kukosa kina, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Mstari wa 7, maandiko yasema, nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Zingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja mia, moja 60, moja 30. Ningependa nisome verse. Sasa nisome verse. Sasa nisome verse 23. Maandiko yanasema, okay, acha nisome verse 24. Verse 24 inasema, akawaambia mfano mwingine akisema, ufalme wa mbingu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika kole lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Verse 29, akasema, la, msije mkakusanya magugu na kung'oa ngano pamoja nao. Verse 30, andiko inasema, viacheni vyote vikae hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, muyachome, bali ngano ikusanye ghalani kwangu. Bwana abariki somo la neno lake. Ningependa nianzishe series ambayo ni Principles of Sowing and Reaping. Ningependa nianze na haya maandiko, kwamba maandiko inasema, before tuanze, ningependa niweke msingi kitumia haya maandiko, kwamba maandiko inasema ama kanuni za kupanda na kuvuna. Na Kwa ulimwengu ama kwa hii maisha ama in life, jambo lolote ambalo unaona, kitu chochote ambacho unaona kama kinafanyika, kinaumbika, kinaanza kwa ulimwengu wa roho, na kinaanza in form of seedling, kinaanza kama mbegu. Jambo lolote ama kitu yote ukiona kilizaliwa kutokana na seed ama mbegu. Na kwa hivyo inakwambia kwamba mbegu ndio chanzo cha mambo ambayo tunayaona mengi mazuri. Iwe ni idea ilitoka as a form of seedling, na hiyo idea ikiwa that tail ikazalika mpaka sasa mtu akaanza kuifanyisha kazi, akaimplement, ikaonekana kwa ule ulimwengu unaonekana. Na acha nikwambie, wakati mwingi tukisikia seed ama huwa tunafikiria maybe ile tunaona ama ile ambao iko physical, lakini hata kuna mawazo mengine, idea Bwana anakupea in form of seed, na as you nurture it, ukianza kuyatafakari inazalisha mambo makubwa, sababu we have that spirit of creativity to create, we have that creative force. Na kwa hivyo ningependa nikuonyeshe kile ambacho mara nyingi Bwana anakupea mambo makubwa in form of idea, but somehow they abort ama they get lost. Somehow tunaona hayawezekani. Somehow tunaona ni kana kwamba tulifikiria mambo yetu ambayo ni mazito. Lakini angalia hapa maandiko yanasema kwamba akaongea mfano nao akiwaambia, and he spoke many things, akaongea mambo mengi na mfano akiwaambia, tazama mpanzi alitoka akaenda kupanda mbegu. Na maandiko yanasema alipokuwa anapanda zilianguka mahali tofauti tofauti, zingine zikaanguka kando ya njia na ndege wakazila, zingine zikaanguka kwa mwamba na zikamea, lakini sababu ya kukosa mizizi zikakauka haraka wakati jua ilitokea. Na zingine zikaanguka katikati ya miiba, na maandiko yanasema miiba ikazichovya. Kwa hivyo zikawa dhaifu. Na Yesu pale chini akawa na tafsiri akawaambia, hii mfano inamaanisha kwamba ni mpanzi, ni mhubiri, alikuwa anahubiri. Kwa hivyo seed, word, neno ni mbegu. Neno ni mbegu ambayo inaweza ikazaa matunda makubwa. Haleluya. Na kwa hivyo anawaambia ile ambayo ilianguka kando ya barabara na ndege wakazila, anasema ni mtu ambaye alisikia neno lakini hakuifahamu. Kuna hatari kubwa wakati mtu amepokea neno na asielewe ama asifahamu. Kwa hivyo anasema hao watu ambao hizo zilianguka kando ya barabara na ndege wakazila ni wale ambao walipokea neno lakini kabla hawajaelewa shetani akaiba. Amepokea neno kabla hajaitafakari, shetani akaiba. Kwa hivyo wakati imeibiwa, shetani ni mwizi, tunajua hivyo. Maandiko yanasema John 10:10, he comes to steal, to kill and destroy. Na kwa hivyo akiiba neno, kama kuna kitu kikubwa mmoja wapo anaweza akaibia muumini ni word. Sababu anajua akikuibia neno hakuna mazao, ndio inazalisha, ndio ni kupitia kwa neno Bwana anabadilisha mambo ya watu. Na ndio maana utaona mara nyingi hata wale hawana ufahamu, wakati neno inahubiriwa hawata pay attention, hawatamakinika, sababu anajua kama ataiba the attention ni basi huyo mtu hatapata nafasi nyingine. Lakini angalia, tunaambiwa ile ingine zilianguka kwenye mwamba ama mahali ambapo kulikuwa na mawe, sababu ilikosa mizizi, haikunawiri, haikufanya vizuri, sababu udongo ulikuwa mdogo, ulikuwa haukuwa kiasi ya kutosha. Na kwa hivyo anaendelea kutuambia hao ni wale ambao walipokea neno lakini hawakujengeka kwa misingi, yaani hawakuwa na misingi, they were not deeply rooted. Kumbuka maandiko inasema let the word of God dwell in you richly, as it Colossians 3:16, ikae ndani yako kwa wingi, yaani ukuwe na mizizi, huu umepandika vizuri katika neno la Bwana ili iweze kuzaa na kuleta matunda. Sikia mpendwa, kama neno la Bwana litaleta mazao, ni wale ambao itakuwa iko na mizizi ndani yake. Hakuna mti ambao hauna mizizi huo unazaa matunda ya maana.
Na kwa hivyo neno la Bwana kama litazaa, litazalisha hii seed, lazima kwanza likuwe na mizizi. Sema amen. Na kwa hivyo tunaambiwa ile ambayo ilianguka kwa mamba ni ile ambayo haikupata mizizi. Ni yule muumini ambaye alipokea neno la kabla hajaitafakari ikae ndani yake izalishe, ikakauka sababu haikuwa na mizizi, haikupata mizizi. Tunaambiwa ingine ikaanguka kwa miiba, na ile ambayo ilianguka kwa miiba, miiba ikazichovya, ikazifanya ziwe dhaifu. Naambiwa ni wale ambao walipokea neno, lakini sababu ya shughuli za kila siku, mahangaiko, ikawa hajaiamini kabisa, hajaichanganya na imani kwa lugha nyingine. Na kwa hivyo sababu ya kuichanganya na imani, unajua maandiko inasema wale ambao walihubiriwa neno na hawakuchanganya na imani haikuwafaidi. Na kwa hivyo sababu ya mahangaiko na shughuli za kila siku za dunia zikachovya neno. Hivyo ndivyo inatendeka. Majaribu ya kicha, zile ambazo zilikuwa zimepandwa zilianguka kwa mamba, zinakauka haraka, zinakwazika sababu ya a testing kidogo tu. Na zile ambazo zilipandwa, zile ambazo zilianguka kwa udongo ambao ni katikati ya miiba, ni wale wapendwa ambao neno anaipenda kweli, lakini yeye atapatikana mara moja kwa wiki, sababu mambo ni mengi ya dunia yanamchovya, anakuwa ile seed, ile neno haitakuwa na uwezo, inakuwa dhaifu sana kumfanyia kazi. Inakuwa unajua, mimi nimekulia mashambani na nimepanda. Kuna wakati mwingine ungepanda na unapata hayo magugu yametutangulia, umelima shamba ni kubwa, kitambo mfikie zingine, kama mvua imekuwa nyingi zina overtake. Unashangaa hapa unapata ile ambao ilifaa iwe nzuri imekuwa nyembamba na ndefu, hata wakati umeondoa zile weeds haiwezi ikajisupport, inaanguka yenyewe, sababu imechovu, imekuwa nyembamba ndefu kuliko ile kiasi yake, na ilikuwa imesimama sababu imekuwa supported by weeds, lakini ukiondolea hiyo magugu inakuwa ina uwezo wa kujisimamisha, inakufa tu. Why? Imechoka. Hivyo ndivyo inafanyika. Muumini ni kweli anapenda Mungu, lakini sababu ya shughuli nyingi, asipotii neno na kuiamini kabisa, hiyo zinachovya neno, inakuwa haina uwezo wa kuzalisha kwa maisha yake. Lakini tunaambiwa katikati hayo pia kuna zingine zilianguka kwa udongo mzuri, na tunaambiwa zile ambazo zilianguka kwa udongo mzuri zilizaa mafungu 100, 60 na 30. Acha nikuonyeshe jambo hapa. Zote zilianguka kwa udongo mzuri, lakini zilizaa viwango tofauti tofauti. Na angalia, maandiko inatuambia hawa ni ile ambao ilianguka kwa watu wakapokea neno na kulingana na kiwango kile ambacho walielewa. Sasa tunaweza tukapokea neno sawa, lakini kila mtu ataielewa na dimensions tofauti. Amen. Wakati mmoja tuliambiwa ni mwaka wa sowing and reaping. Nafikiri ilikuwa many years ago, sikumbuki miaka ngapi. Na hivyo siku hivyo mimi nikajua sowing and reaping, nikasema nita apply kote kote, nita apply spiritually na in agricultural setup. Na huo mwaka nakwambia, kama kuna mwaka nilipanda physically hiyo agriculture nikavuna, ni huo mwaka. Why? Vile ambavyo nilielewa neno na nikaipokea na nikaitendesha kazi, ikatenda kazi pia. Amen. Hallelujah. Na kwa hivyo ningependa nikwambie, inasema depending on the level of the understanding. Understand vile ile kiwango ambacho walielewa neno. Ukielewa hivyo, kila wakati utajaribu na kung'ang'ana kumwambia Bwana, nisaidie nielewe. Hii neno inamaanisha nini? Hii neno inasemwa nini? Ama what does it entail? Ni nini ambacho haswa nafaa nielewe hapa? Kila mara utakuwa unatafuta Na wakati unatafuta kuelewa, Bwana atakupa ufahamu zaidi, uelewe kiwango ambacho kitazalisha mafungu 100. Haleluya, haleluya. Na Yesu anaendelea kusema mfano wa pili ambao nataka tuunganishe hapa kwamba verse 24, maandiko yanasema kwamba akawaambia mfano mwingine akisema, ufalme wa mbingu wafananishwa na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Anasema kuna mwingine ufalme wa mbingu unafananishwa pia na mwingine ambaye alipanda, acha niweke kwa version yangu, ngano nzuri kwa konde lake. Lakini anasema while men slept, wakati watu walilala, adui akaja akapanda magugu. Kwa hivyo kuna kupanda wakati umepanda, kuna kulimia ama kuna kupalilia, kuna kuangalia, kuna kukaa macho. Kwa hivyo kuna watu ambao walifaa kuwa awake, watchmen, lakini wakati ambao walifaa kuangalia shamba walilala. Adui yake akaja akapanda magugu, akapanda mambo ambayo ni ya kulemaza. Na maandiko inasema kitambo waamuke, wakapata ngano na magugu zimemea, ziko sawa sawa, na zimeenda kiwango kwamba ukitoa hiyo magugu itafanyika ile nimekuambia. Na kwa hivyo huyu bwana akasema hivi kwamba msiang'oe ili msije mkang'oa ngano. Hii level imefika, mking'oa magugu itaondoka na ngano, itaenda hasara. Hata wamee pamoja, lakini wakati wa mavuno nitatenganisha. Sasa nikuonyeshe jambo hapo. Just let us reason together. Kama zinamea pamoja, unafikiri itatoa 100? Hii ambayo inachovwa probability yake itatoa 30. Uwezekano wake itatoa 60 kama itajaribu zaidi. Uwezekano mwingine ni kwamba itachovwa kabisa isizae chochote. Lakini Bwana akasema hata wamee pamoja. Na kwa hivyo wakati mwingine ukilala, sikia hapa, unaweza ukapanda mbegu nzuri, unaweza ukapokea neno la Bwana, lakini wakati umelala adui akaja akapanda magugu. Wakati ambao unafaa kuwa alert spiritually, unalala kiroho. Kwa hivyo wakati umepokea neno, kuna jukumu yako ya kukaa ukiwa macho ili neno la Bwana litimie. Sikia, huu ni mwaka wa neno, nikwambia chochote ambacho Bwana atakuwa atakupea kupitia kwa neno, lakini kunahitajika wewe ukae macho kila mara ukimwambia Bwana, najua ile mbegu ulisema ni mwaka wa neno, niko tayari neno litimie kwa maisha yangu. Kila mara unamwambia Bwana neno litimie, unamkumbusha Bwana na unashika neno unamwambia ile neno umeshika. Wajue ikikwambia ni mwaka wa neno, is an open check. Hata ukifungua Deuteronomy 28 ukimwambia nimebarikiwa nikitoka na nikienda, hii ndio neno lako Bwana leo inafanyika. Ukifungua ukurasa mwingine kile unasema ni neno la Bwana. Ukifungua popote ukishika hiyo neno uko mahali pa sawa. Sema amen. Na kwa hivyo maandiko inasema while men slept, adui akaja akapanda. Adui kila mara ako na agenda ya kufanya kile ambacho umepokea akita kueffect. Lakini maandiko inatuambia kwamba kuna nafasi yangu, ama itatuonya kwamba kuna nafasi yangu na mimi kukaa macho. Kuna nafasi yangu na mimi kukesha na kuomba. Kuna nafasi yangu na mimi kuomba asubuhi ili we guard the seed, ili tulinde ile mbegu ambayo tumepanda ambayo ni neno la Bwana lifanye kazi, ili ukae macho, adui asije akapanda magugu. Anapanda magugu kwa wengine, badala waamini neno 100 kwa 100 wanaiamini nusu. Wanaamini nusu kiasi kwamba sababu amempandia magugu, mwingine anapandiwa magugu anasema hata sisi sitatoa fungu la kumi, ni ya kale. Anapandiwa magugu, inakuwa hata ile sowing pia kupanda na kuvuna, na hata mvua ikinyeshaje mtu asipopanda anakaa tu ile level, inakuwa ni ngumu. Hata spiritual ni hivyo. Wengine magugu ya kinja inakuwa hata kufanya mambo ya kawaida ni ngumu.
Lakini nakuombea kwamba Bwana atatusaidia. Huu mwaka hatutampea adui nafasi apande magugu kwa maisha yetu. Hatapanda magugu kwa moyo wako. Sema amen. Hatapanda magugu kwa konde lako, sababu utakaa macho. Wakati mwingine tunalala, anapata nafasi kupanda magugu na tunaanza kung'ang'ana na magugu kwa familia, kwa biashara, kwa taaluma. Lakini kabla hajaamuka tutakuwa tunamfunga, tunamwambia una nafasi. Utakuwa unasimama unamwambia kwa biashara yangu leo huwezi ukapanda magugu. Unamwambia kwa familia yangu utapanda magugu, kwa huduma yangu utapanda magugu. Unatangazia siku hii, siku leo utachukua huu mwelekeo. Na ukifanya hivyo mpendwa, ukifanya hivyo, ukikaa macho, ukikaa alert, shetani hatapata nafasi ya kulemaza kazi yako. Hii nataka uone hii jambo. Wakati magugu yamepandwa, yamelemaza ile mbegu, kwa hivyo haiwezi ikatoa 100 kwa 100. Lakini wakati uko macho, ni kwa nini anapanda magugu ama magugu inapata nafasi while men slept? Wakati watu maybe waliona maombi itafaa, wamelala mahali tu, amepanda ili adhoofishe kazi ambayo inafaa kuleta matunda 100. Lakini Bwana atatusaidia, hatutalala, tutakaa macho kila wakati, tutakuwa tunaombea siku yetu. Wakati wa kukesha tunapatikana, kazi ya tunafanya 100 kwa 100. We will not slumber spiritually. Amen.
Amen.
Ili neno la Bwana chochote anasema ifanye 100 kwa 100 kwa maisha yetu. Sisi si wa kupokea fungu dhati eti sababu imechongwa. Sisi ni wa 100 kwa 100 sababu tunaufahamu. Amen.
Amen.
Cha tuombe. Baba, nakushukuru. Pokea sifa zote. Naomba hii neno kazae matunda kwa kila mmoja wetu. Ukainue watu peo na peo na jina lako likatukuke milele. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Amen.
Sema amen ya nguvu.
Amen.
Pigia Bwana makofi kama umepata kitu. Amen. Nataka tuchukue sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Kama unalipa na M-Pesa, paybill 991070, account ni 2A Nyali West. Kama unalipa na M-Pesa, tuandikia code. Tutamuomba pastor atuombee sadaka.
Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo kwa nafasi ya kukuabudu ambao umetukirimia. Asante kwa nafasi ya matoleo, tunaomba upokee hii sadaka na kuibariki. Bariki maisha yetu, bariki siku yetu, na wiki hii ibarikiwe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante sana. Thank you. Tolee Bwana, kama uko na fungu la kumi utaleta. Kesho seed. Tangazo moja ni kwamba tuko na Grace Hour hapa leo na Bwana atatubariki. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, siku ya leo ikawe baraka kila mmoja. Malaika ambao linda nyumba kile tukitoka, jinsi ametuleta tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me All the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Asante, siku njema.